Bwana, baada ya kuona mambo na maswali kuwa ni mengi kwelikweli kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mzee wa Komasava huyo haonekani Tanzania. Nadhani wengi mnaona namna Diamond anavyo bang, yuko Mambele huko mara Ufaransa, wapi wapi huko nini na nini. Nadhani mnaona kwenye Insta story yake. Wengi wanasema kwamba Diamond amekimbia Bongo Dar es Salaam Tanzania baada ya kuona sasa mambo yamekuwa mengi, nimwachie Harmonize akimbize muziki wa Bongo Flava. Meneja huyu hapa Dingano anakwenda kuzungumza. Je, ni kweli kwamba Diamond amemkimbia Harmonize? Kwamba Diamond ameenda kufichama Marekani? Ameona mwachie Harmonize nafasi kwamba mwamba ajitawale, mzee wa disconnect. Sasa Dingano anakwenda kuweka wazi kila kitu hapa siku ya leo kwenye channel yako pendwa kabisa ambayo unayokubali kuliko chaneli zote Tanzania.
Kwa upande wangu mimi unaniuliza maswali kidogo ambayo yako nje kidogo ya uwezo wangu. Wewe unaniulizaje kuhusu huyo mtu, kuhusu huko mbele anachokifanya? Nikujibu nini?
Tumeona Diamond hayuko Tanzania, ameenda Marekani, nadhani unaona kwenye Instagram.
Hayuko Tanzania wakati nyinyi waandishi ndio mnamsakama sakama mpaka ameondoka mjini hapa. Anakaa hapa mjini na nyimbo gani? Mipango ipi? Ameenda kupiga show imebuma na hapa ni nyumbani, mipango itakuwa mingi hapa. Sio jifanye kujishoshia huku vivazi vivazi vinini vinini vile kidogo, mara kipogoba kipogoba kidogo na wasanua hii. Pogba amefungiwa kwenye michezo. Pili, Pogba saba na kiblandi kabisa michezo kama michezo, sio bwana. Mimi labda kuna Haaland, yuko na Messi, yuko Ronaldo. Nitegemea labda ameenda kwenye Copa America, ameenda kuangalia Copa America finali, yuko na Messi na Bang. Mbona umedimpoza pale tupige picha na Ronaldo hapa? Pause kwa pause.
Mo Salah, Mo Salah.
Pause kwa pause. Alipiga na Ronaldo. Manchester United Old Trafford. You know what I'm saying? Wewe unapiga naye pale sehemu sijui pale sehemu ya mgawa kama Dingano Food Point sijui vipi babu. Wewe sijui. Nisikilize nikwambie kitu. Mwambino, tafadhali kama unanisikiliza. Tunataka kazi. Haya mambo mbona umeshafanya sana na kina Kilozi haya? Umenyelewa? Kimziki mziki kama mwanao unamfuata kule anaongea ongea ovyo, mamba sijui nani sijui nini, ndio watu ambao tayari wamesha brand zimeshashuka tayari, yaani mipango ibaki tia maji tia maji. Sawa. Sasa jamaa yenu anahangaika. Media itaki viojo. Wewe kama kweli kidume, sawa bana. Kwani Euro imechezwa lini? Euro imechezwa lini finali? Spain na Uingereza wamecheza lini? Jina lingine kusema Uingereza labda nini ni Uingereza shule. Spain na England. Mbona hajaenda? Yeye sadaka kukiki. Angaenda basi. Amoni bana boy mzake alikuwa wapi? Finali. Spain anachukua. Yule mtoto mwenye miaka 17 na wazibu Uingereza. Mtoto mdogo tu. Ana miaka 17. Anawapa Spain kombe la Euro. Upo? Yule Pogba amemkuta wapi? Nikiongea hapo anacheka.
Alikuwa wapi?
Watu kutana mgawani sehemu ya msosi.
Mbona ilikuwa ni kama sehemu moja amazing sana.
Wewe hivi migahawa Ulaya unajua? Migahawa ya Ulaya kama hoteli ujue. Na msee?
Ilikuwa ni Dubai pale.
Eh? Hiyo Dubai, hiyo Spain, hiyo Uingereza, mgawani. Wamekutana kwenye misosi. Hai hai Pogba baba. Ya. Unajua naye hataki kushindwa, alimpiti kitu. Wamekaa meza moja wakabadilishana mawazo kidogo bana, hapa tu challenge kidogo. Mambo yaende sawa. Pogba nendo kama hivyo. Anataka arudi mjini. Au sio bana?
Yaani ngoja kwanza. Kwa hiyo Pogba ana mpango wa kurudi mjini kupitia Diamond.
Sisi tumefuatilia media. Pogba kwenye media kashapotea, tunamjua sisi. Sawa? Umeelewa? Sisi tunafuatilia michezo sisi. Pogba yupo kwenye alama ya michezo sasa hivi.
Lakini si kama hivyo Big haona naye.
Sawa. Tulitakiwa yeye aende pale Europa. Akakutana vidume pale wa Kiingereza vile kama kina Saka, sio kina Saka wale sijui Saka. Cha cha. Unajua yes?
Saka wa Arsenal huyo.
Kidume kweli? Uko kwenye finali. Upo? Mbona Omidimpo alifanya hivyo?
Lakini wewe Dingano hujawahi hata kuonana na Haaland, Saka, Vinicius.
Umesema Dingano. Si ndio? Dingano. Ngoja sema Balevo akapiga picha na watu tunatajia hapa. Yaani wewe umetoka huko mpaka Dingano ngi. Hapa katikati mbona umepoteza hapa? Mimi si linki zake. Si ndio? Mimi na Mwambino wapi na wapi? Mwambino anapiga na KO na bosi wangu. Sawa? Kwa hiyo sasa yeye anasema amepiga picha, wewe umeweza kupiga na Pogba ina nini? Mimi sikatai kupiga picha na Pogba. Ni moja hiyo ni moja ya ukumbusho au ni moja ya ndoto zake. Kipindi cha Pogba na ni Pogba alikuwa moto. Pogba kupiga na picha babu dola 200 ujue. Sawa? Kupiga na picha tu.
Umeelewa? Pogba sasa hivi unamkuta sehemu yote, amesizi, anakunywa kahawa.
Labda tuzungumzie jambo hili ambalo watu walitamani kuliona.
Mimi piga picha.
Baada ya Chris Brown kucheza ile Komasava tuli sawa. Anyway, tuache na hayo. Sawa, ni kwamba sawa, Sawa.
Afukua makaburi mumweke mjini mtu wenu, maana sasa hivi.
Kwamba Diamond kuto kuwepo hapa mjini sasa hivi. Diamond yupo kimya. Je, kwamba namuogopa Harmonize kwamba bwana si na nini na nini kidogo hii imekaje?
Ah, sio muogopa Harmonize. Anamuogopa Harmonize na Rayvanny. Wewe mambo aliyofanyika hapo Rayvanny na Harmonize katikati hapo wewe ungefurahia? Eh? Wewe ungefurahia kweli?
Wewe Diamond kamkimbia Harmonize na Rayvanny mjini hapa.
Hebu labda niwekeni wazi. Sawa. Ukitaka mziki mzuri, nenda kwa Harmonize. Sawa. Ukitaka drama za ajabu ajabu, nenda kwa Mwambino. Imeisha hiyo. Toka na 2023, hii ni 25, eh? Hii ni 24, na 22 na 23 mpaka na 24 hii. Tukienda kwenye namba, na namba kubwa ambazo zinaogopeka.
Simba kama Simba Dangote.
Kwa nyimbo zipi?
Komasava imefika kwa Chris Brown na ndio sasa hivi
22, 23, 24, toka 21, 22, 23, 24, namba ambazo zinaogopwa huko kwa wazungu za nani?
mbele
Tuongee kweli hapa. Namba kuanzia 22, 23, 24 hii hapa. Namba zipi zinazoongea kati ya Mwambino na Harmonize? Gugeni hapo muone. Hii vipi nyinyi?
Kuna mmoja kafunikwa hapo.
Mwambino kafunikwa long time ago bwana. Mwambino kwenye zama zake za muziki chali. Sasa ongea chali chali. Sasa ongea Mwambino mwenyewe. Chali kweli? Kwani uongo? Mjomba Nchumali kachimba mang'ombe. Bado sana anizidi usio, amezidi ubonge. Ubonge kwa wapi? Tuwa tunakutia kwenye mtego na umeingia. Watu wamepepea. Kakimbia jiji hili. Ambaye mama Kizimkazi na Harmonize wake. Harmonize na mama Kizimkazi wake. Akina Mario nao kidogo wanakuja. Labda nikwambie kweli, kila kitu kina time, kina zama mjomba. Sawa? Zama zikikata zimekata. Umeelewa? Huu ni muda wa Harmonize na Rayvanny. Imeisha hiyo. Sikuongea sana. Maana mnalazimisha nimzungumzie mtu wenu wakati hana hata hombi la kuzungumziwa. Huyo Baba Levo ameenda China mpaka amerudi, umemwona amemzungumzia bosi wake. Achana mimi ambaye ananiforce nimzungumzie huyo mtu. Baba Levo ameenda China na anasema wakienda China kwenye ile kazi hawatoki kumtaja mtu yoyote. Mbona mmoja wako anamtaja Harmonize? Hivi wenyewe mnaongea hivi. Baba Levo tour zake zote anazoendaga China, Dubai, Uturuki, wapi? Umesha maana amevuta pesa na mzungumzia Diamond. Silence Ocean kazi yake yeye bana, yeye kazi yenu nyinyi nendeni mkavumbue machimbo tofauti tofauti ya kago China. Mambo mengine hayawahusu. Unashindwaje kumpromote msanii wako? Mbona mmoja wako anamzungumzia Harmonize kwa kukicha? China kule kule.
Kule kule China.
Alikuwa Ufaransa, Euro. Na alikuwa anamzungumzia Hamo. Mikataba ya kazi yako inadili kwenye kazi, sawa? Lakini Hamo ni kama maji, sawa? Lazima umnywe, sawa? Mikataba ya Baba Levo ni mikataba ya kazi yako, sawa bana? Lakini Diamond ni bosi wako na ndio maana amekufanya mpaka hapo upate madili yote haya. Wewe unashindwa kumzungumzia ukienda huko kwenye manchi ya Ulaya.
Kwani amzungumziaje?
Tafuta. Tafuta.
Muda mwingi baba.
Tafuta yuko na Mwijaku Baba Levo kama ameshakuwa kutaja Mwambino. Ila kwa nini Mwijaku anamtaja Harmonize? Sometimes ana tweet kabisa, ah wewe kidumu unawakimbiza kweli? Yuko China? Umeshamwona Mwijaku ameingia kwenye account yake anamzungumzia bosi wake?
Ah, sio Mwijaku, Baba Levo.
Baba Levo. Umeshaona? Ushaona wewe? Eti ya mikataba, huyu ni mikataba. Mikataba sasa hivi tunaijua yote, tunafunga mkataba hapo na una uwezo wa kufanya maisha yako mengine. Sawa? Ni mkataba huo bwana shida yeye asimtaje jamaa yake. Kuna hapa katikati kuna kitu hapa.
Kuna kitu.
Na nitakuja kuambieni.
Wewe
chawa na trend kuliko hata msanii. Wewe umeshaona umeshaona Konde Gang kule kuna chawa? Au kuna mtu kaondegea na trend kuliko Harmonize? Tunamwacha kwanza nafasi yake na sisi tuna nafasi yetu. Kule hamna chawa kule. Siku yote tunapiga umeme. Yaani ukilala tunakuamsha. Na kama unataka kulala utalala.
Kwa hiyo Konde Gang hamna chawa.
Ah, kule hamna chawa. Kule wote wazoa fact tu. Ukienda kwa Pimbi fact tupu. Na anakuchanganulia zile fact zake. Chawa wewe. Chawa wewe baya, zuri, nini, yeye anaongea tu. Hata bosi wako akianguka hapo wewe unasema hajaanguka. Mwenyewe sijui bosi wako akikosea unasema hajakosea. Wewe umeshaona siku yetu tunamfagilia muda wote. Harmonize mwenyewe akiferi na baba na bosi hapo mferi. Akitusikiliza sawa? Na atusikiliza hivi vipaza sauti lazima tusikilize. Kwani mpaka tunapata ubalozi maana yake sana tusikiliza. Kwamba hawa ndio wanawasikiliza ukweli hawa. Akiharibu tunamchana. Wewe mbona Mwijaku? Harmonize akiharibu amchana.
Mwijaku.
Sio binadamu bwana. Kwa nini mtu asikosee? Mimi mwenyewe nikikosea ba oya hapo umefeli hapo sawa. Ndio hivyo. Lakini wewe kila siku unafagilia tu, unafagilia tu, unafagilia tu. Hata upuuzi unafagilia tu, ufyuzi unafagilia tu, hewa chafu unafagilia tu. Domo likitoa harufu kali unafagilia, nipiga mswaki wakati domo unanuka harufu. Mwambie tajiri domo unatoa harufu. Tumia 20. Kimesha, sio nimemsaidia. Doni akaenda kutana na wachumba kule wampige chini kwa sababu ya kitu kidogo ambacho wewe umekiona. Tunasapotiana, ndio maana unaambiwa hivi, hata mzazi aliyekuzaa, aliyekulea naye pia ana haki ya kumsikiza mtoto au ana haki zake. Sio kwa sababu wewe ndio umenizaa mimi mwenye basi wewe nikusikiza. Mimi na haki zangu bwana. Nikishafika umri wa miaka 18 na haki zangu. Na lazima unisikilize. Utaki kushoto kulia, mnaweza shongea. Ndio usikia mtoto ameenda kujitegemea, maana yake hakusikilizwa haki zake na wazee. Wanataka waongee wao tu.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku bukua.